Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Pole. Sasa nimesema ukweli, watu wameniambia, walikuwa wananiambia watanipea pesa.
Hiyo time yote umekuwa ukiniwestia hapo. Eh?
Walikuwa wananiambia watanipea pesa. Walikuwa wameniambia watanipea pesa nisiseme kitu yoyote.
Hiyo time yote umekuwa ukinizungusha hapa.
Waliniambia nikuje huku nijifanye ni Njagi ni brother yangu.
Na venyewe ni muoga. Eh?
Walikuwa wameniambia nikuje, mimi nafanyanga kazi usoja.
Tiwe ni soja.
Mimi ni soja hapo nje kwao.
Soja ni nini?
Mlinga analindanga hapo kwao, ni mimi nalinda hapo kwao nje. Sasa mkubwa sasa hao sasa ndio wenye makosa, mimi sina makosa.
Na hiyo uoga yako yote hii.
Mimi sasa hata usiku niko kazi na nimechelewa, nitapata nimefutwa.
Nyamaza.
Nimenyamaza.
Ungana huko. Mbona niambie kenye unajua.
Sasa nimekwambia ukweli.
Kaa chini vizuri unielezee. From A to Z. Si kurukaruka. Sijakuja hapa ujinga. Mambo ya kurukaruka sitaki.
Sasa nimesikia.
Unasikia? Sasa hii niko serious.
Nimesikia. Sasa anadanganya.
Nimekwambia sipendi mtu anafanya nini? Eh?
Anadanganya.
Nataka vita.
Hapana, hapana, sitaki vita.
Nataka unielezee from A.
To Z.
Jaribu kuruka tu paragraph moja hivi. Kumalize. Sipendi ujinga. Unaitwa nani majina yako?
Majina yangu naitwa Daniel Mutua.
Nipe hii simu, senior.
Daniel Mutua. Ulikuwa umeniambia unaitwa nani?
Nilikuwa nimesema naitwa Moses.
Moses nani? Moses nani?
Moses.
Moses nani?
Moses Mutua.
Ine idea nani?
Kingochi. Ndi yangu.
Eh?
Ndi yangu.
Unajua ulikuwa umeona mimi ni mjinga sana.
Ati anaitwa nani?
Unajua nilikuwa nimekujua jina before hata uniambie. Eh?
Pole mkubwa.
Moses Mutua. Ndio unasema unaitwa.
Na ndio ID inasema ni Moses Mutua.
Na nini? Moses Mugani? Jina yako?
Amesema Daniel.
Naitwa Daniel Mutua.
Na Moses ilikuwa imetoka wapi?
Moses waliniambia nikifika huku niseme naitwa Moses.
It's very bad, man.
Mimi mkubwa, mimi sina makosa. Makosa ni wao walikuwa wamenituma huku. Waliniambia nikifika huku niseme naitwa Moses.
Unatumia line ngapi?
Niko na laini, niko na tulaini twingi, lakini unajua nachukua fuliza tunafuliza.
Hii line iko hapa, imekaa hapa for how long?
Mwezi mmoja.
Acha kunidanganya. Sini hapa kuna line nyingine. Weka kwa hiyo simu.
Acha nataka ni acha niweke hapa. Najua hujui wewe.
Unajua una deal na akina nani?
Pole mkubwa, mi sina ubaya mkubwa. Mi nimesema ukweli wote. Mi sina ubaya.
Umesema majina yako kamili ni nani?
Daniel Mutua.
Daniel Mutua. Unafanya kazi gani?
Mi ni soja
Soja wapi?
wa estate fulani huko Kitengela. Mahali Njagi anakaa.
Unajua Njagi?
Njagi namjua, ni attendant wa hiyo plot nachunga.
Umekuwa soja huko for how long?
Miaka 2.
Haya, nielezee venye kulienda.
Ulienda hivi. Njagi anakujanga tu masaa ya usiku usiku. Na sasa kuna majamaa walikuwa wameniambia Njagi wanamtaka sana. Nikauliza anamtaka aje, wakaniambia tueleze masaa yenye uwanga anafika. Mimi nikamwambia Njagi uwanga anakuja saa 5, saa 6. Wakaniambia siku yenye atafika, wakanipea mpaka namba zao. Walikuwa jamaa wawili. Mmoja akaniambia anaitwa Elvis sijui na Chambe. Wakaniambia Wakanipea namba yao, wakifika niwapigie simu. Sasa wakaniambia sisi tuko area, in case akifika tupigie tu flash tutakuja. Sasa masaa yake ikafika masaa yenye anafikanga saa 5, nikaona anakuja na gari yake. Mimi nikafanya madelay, nikajiingiza kwa gate pole pole tu. Madelay, nikaenda nikawa flash wakakuja. Walikuwa tumeagree watanipea 50,000, lakini hakuna kitu wamenipea.
Wewe kazi yako umewekwa ya geti ya kufanya nini? Kupeana watu.
Kuchunga watu, kuwachunga.
Kuwachunga. Alafu
Sasa wao wakaniingiza box, wakaniambia watanipea pesa mingi.
cha kunishika.
Pole pole mkubwa. Pole.
Ukauza Njagi.
Mi sikumuuza bado
Na unajua Njagi anafanya kazi gani?
Njagi ni DCI.
Unauza DCI 50,000.
Nani alikwambia ni yeye DCI?
Na ulijuaje Njagi ni DCI?
Unajua ukiwa soja lazima ujue tu mambo ya watu, unaelewa.
So ni kumaanisha huyu anajua all the trick ilitumika kushika Njagi.
Unaelewa tu mambo ya watu.
Unasikia venye ananiambia? Anasema yeye ndiye hata aliwapigia simu.
Waliniambia akifika ni waflash.
Hiyo namba iko wapi? Yenye ulipiga nayo simu, yenye walikupe?
Iko hapo kwa simu.
Weka password. Sikia.
Chukulia hiyo namba.
Hii ndio walikupigia simu nayo.
Mkubwa, mi sina makosa.
Toa namba yenye walikupiga,
Mi sina makosa.
Hii ndio
mpe.
Namba iko hapo.
walikupigia simu.
Nani?
Hebu mpe atoe hiyo namba.
Mi ndio niliwapigi.
So wewe ni soldier wa hiyo plot Njagi anakaa.
Mi ni soja wa hiyo plot yao. Mi ni soja wa hiyo plot yao.
Bibi yake yako huko.
Bibi yake ako huko, anakaa huko.
Na yeye anajua bwanake amepotea.
Mi sijui kama anajua, si ajui. Ni kama sijui kama aliripoti ama anajui, sijui.
We, uliza aje? Ukawapigia simu.
Kawapigia simu.
Hapo ndio tulikuwa tumefika. Ukawaambia Njagi amefika.
Njagi amefika. Wakakuja.
Endelea.
Walikuja na nduthi mbili. Na sasa Njagi unajua ametulia kwa gari anangoja nifungue. Unajua mimi niko na ile delay juu unajua kuna watu niko na wao hapo nje wanakujia Njagi.
Basi mama, Samia hapo.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa vijana wawili
Wanakaa aje?
walevu hivi kiasi, na mmoja ako na tumarasta.
Warefu.
Walevu wawili.
Wakonde.
Wakonde.
Wewe mwenyewe umekuja hapo ukaniambia watu walikuwa wameunga, alafu unaniambia wakonde.
Walikuwa si wajaunga wajaunga sana, wajaunga sana, lakini wako tu
Sina kwambia sipendi uongo. Ah? Nini unanificha? Nini unanificha?
ni mambo wakubwa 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 wameunga wawili.
Unanificha nini? Eh?
Wawili wameunga. Wawili ofisa wameunga.
Acha kunishika.
Wawili. Pole. Wawili.
Songa hapa. Songa hapa. Unajua kusonga ni nini? Songa mpaka hapa.
Nimesonga.
Hao watu walichukua Njagi, walikuwa wanakaa aje?
Walikuwa vijana wawili, mmoja hivi mrefu hajaunga sana na mwingine ako na mandre malasta.
Walimchukua kiaje? Njagi akafika na gari.
Akafika. Unajua mimi na
Umesema Njagi akafika na ukaona gari.
gari ikafika, nikaingia ndani nimfungulie. Kwanza nikapigia hao vijana ndo wakuu wenye tulikuwa tumepanga na wao. Sasa Njagi harakati za kudelay hapo ndani, unajua vijana nduthi wako pale tu kwa ngiza. Anatoka angonge gate anulise sasa hapo sasa ndio vijana sasa walikuja wakamchukua wakaenda naye na nduthi.
Kuna kitu nielezee vizuri. Nimekwambia usiruke paragraph, sawa? Eh?
Mkubwa.
Rudia.
So the two.
Nasikia? Hebu rudia kutoka hapo ulipiga simu.
Unasikia?
Na nimekwambia ukiruka paragraph nitakuwekelea.
So huyu ni watchman wa hiyo area.
Mimi ni watchman.
Haya.
Uza Njagi.
Nasikia? Hebu rudia kutoka hapo ulianza.
Sasa si nikampigia
Ulipiga simu, ukawapigia.
nikawaflash, waliniambia ni waflash tu, wanajua hadi hapo kwa gate.
Njagi akafika na gari hapo kwa gate. Ulifungua gate?
Sikufungua. Nilidelay kwanza au vijana wafike, juu nikifungua nitafunga na wataingia. Watapata kama ameipanda juu.
Walifanya sasa, alafu ukadelay kufungua.
Nikadelay kufungua. Akashuka kwa gari, akabisha gate. Akatiza kubisha gate ndo sasa walikuja. Unajua wako area wakamuona ndo wakatoroka na yeye.
Walimshika kiaje?
Walimwacha, walikuwa na kitambaa wakamfunika macho. Wakamchukua wakamweka kwa nduthi, kawa wamemdunga na kisu hapa hivi.
Walikuwa na kisu.
Walikuwa na kisu.
Na nini ingine?
Hakuna kitu. Mimi niliona kisu.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa wawili.
Walikuwa wawili. Describe them.
Mmoja kamoja hivi kalefu, si kanjeunga sana, na mwingine hivi ako na matorasi.
Walikuja na kisu.
Walikuja na kisu na nduthi.
Walimweka kwa nduthi.
Walimweka kwa nduthi.
Are you buying that lie? Those are lies and propaganda.
Iko
Wewe niachilie. Wewe niachilie.
hivyo mkubwa.
Haya, ongea.
Sasa mimi nimeongea ukweli wangu yote.
We. Kitengo ya Njagi si mtu wa kuwatakiwa na kisu.
Ati na nduthi.
Na nduthi. Nasikia?
Hebu ongea venye kulienda.
Sasa hao watu
Nimekwambia ukiruka paragraph. Venye kunaendanga. Nimekwambia nataka nini?
nimeona from A to Z.
Unielezee from? Mbona unarukaruka paragraph?
Nimeacha kuruka. Walikuwa na kagali kadogo na bunduki, wakamuingiza kwa gari wakaenda naye
Walikuwa watu wangapi?
wanne.
Mbona unatudanganya?
Sasa unajua walikuwa kunao vijana mkubwa ni hivyo, kunao vijana wenye walikuwa naye.
Nasikia nimekwambia aje?
Oh, acha nichukue mic yangu, usiilalie.
Ati?
Mister, you have to talk the truth. What you know. Why are you confusing us? Eh?
Na wewe ni muoga. Unafanya kazi aje?
Wewe ni soja.
Mimi ni soja wa usiku.
Umelipwa pesa ngapi kukuja hapa?
Walikuwa tulikuwa tumeanga.
Ulikuwa umepewa nini kuniletea?
Ngoja kwanza itafika hapo. Senior, ngoja. Njagi walikuwa, hebu nielezee vizuri.
Nimekwambia
Walimchukua kiaje?
after kukaa hapo wakakuja na kagari, walikuwa na kagari. Sasa wako na tule tubunduki twingine tudogo. Hao vijana wenye najua, mmoja akashuka hii side ya left ya mbele. Na kuna wengine wawili hapa nyuma wenye sijui walikuwa wamewahaya ama walikuwa wametoka wapi. Sasa ndio walimwajaka wakamchukua wakamuingiza kwa hiyo gari wakatoroka na yeye.
Huyu jamaa kuna kitu anajua na ananificha.
A lot of things.
Kijana. Kijana, unajipenda?
Najipenda sana.
Unajipenda? Haujipendi?
Najipenda mkubwa.
Niachilie. Haujipendi, si ndio?
Acha kutukua.
Kama unajipenda, niambie ukweli.
Ukweli ndio hiyo sasa, nimesema ukweli yote ndio hiyo.
Na mbona ulikuwa unapitia sijui
Hiyo ndio ukweli.
Na kukuja hapa ndio uniambie wewe ni brother ya Njagi. Ulikuwa unaona?
Walikuwa wameniambia nikikuja huku niseme ni brother Njagi ndio waniruke hiyo kesi.
So,
Haya. Eh?
ndio wakuruke.
Ndio waniruke. Wajue sasa
Nani atatukonfirmia wewe ni soldier? Wewe ni watchman?
tunaweza enda hadi kwa hiyo plot mahali
Umeandikwa na mtu anaitwa nani?
anaitwa Zakayo.
Zakayo anakulipanga pesa ngapi? Madre.
Zakayo zi ameniandika amechukua tenda kwa kampuni
Kampuni gani hiyo?
fulani ya security.
Inaitwaje?
Na jina inaitwa.
Sasa wewe
Umeandikwa na kampuni.
Imeandikwa na kampuni lakini Zakayo ni yeye amepea hiyo kampuni tenda.
unalipwa pesa ngapi per month?
Ananilipanga 6,000.
Per month.
Sasa hao ndio wakaniambia watanipea 50, mimi nikaona ni sasa mimi naweza chukua hiyo niache kazi.
Ulipewa?
Hawakunipea, waliniambia after mission.
After mission. So ulikuwa umekuja mission.
Nilikuwa nimekuja mission.
Ulikuwa unajua unakuja kudeal na kina nani?
Sasa mimi sikuwa najua ama huku kuna kuanga na ofisa.
Walikuwa wanakuambia hutapata ofisa.
Wakukwambia?
Walikuwa wameniambia sitafuata ofisa.
Walikuwa wamekwambia ukikuja huku kufanya nini?
Kukuleta kukuja juu walikuwa wanajua nitakuja na nijifanye mimi ni brother yake, niitishwe simu ndio wajue sasa hao ndio wako na yeye. Ndio walikuwa mi kama walikuwa wamenitest sasa, ndio sijui venye walikuwa wanataka wafanye.
Kuna kitu ulikuwa umepewa?
Hakuna kitu nilikuwa nimepewa.
Hiyo plot yenyu iko na CCTV.
Iko na CCTV. Tunaweza.
Nani huwa anazicontrol?
Kuna kiateko huko.
Anaishi huko kwenyu?
Anaishi huko kwa plot.
Na wewe ukifanya hiyo kazi yote, ulikuwa unajua kuna CCTV?
Nilikuwa najua kuna CCTV.
Kuna kitu ulikuwa umezifanyia?
Kuna yenye inakuanga hapo karibu na mimi. Ndio isione kenye kilikuwa kimehappen, nilikuwa nimefunika na kitambaa.
Sini umesikia?
Kabisa.
Sasa Njagi bibi yake alijua kama gari iliachwa hapo
Gari iliachwa hapo.
parking ama nje?
Hapo nje.
Nani aliingiza gari?
Gari si alishikiwa hapo nje. Sasa mimi nikaenda nikaita bibi yake, nikamwambia kuna watu wameenda na Njagi.
Na gari juu niliipata parking, nani aliingiza?
Ni bibi yake.
Mkubwa ulipata gari yake parking.
Yeah.
So watu wa Rona hawako wameikujia.
Hakuwa amekuja.
After nilimpigia nilienda nikapata gari yake huko.
Wapi?
Ndio niliona simu yake iko mteja.
So Mr. Njagi inaweza kuwa gari yake na sahi bado iko ama ilikujua na watu wa Rona? Ilikujua na watu wa Rona?
Sasa after hiyo siku, kesho yake ndio watu wa loni walikujia wakaenda nayo.
Walipata nani huko? Nani aliwapea ruhusa?
Bibi yake alikuwa huko.
Tuelezee kitu kingine unajua.
Sasa mimi nimeeleza ukweli wote iko hivyo afisa. Sasa mimi nilikuwa nimetumwa na sasa mi ofisa mimi sasa mimi mnisamehe tu nirudi kwa nikaendelee na kazi yangu.
Samehewe nini? Uze afisa wa polisi usamehewe.
Mimi sikuuza, ni kudanganywa, nilidanganywa.
Ulidanganywa. Haina shida. Nitakusaidia. Nitakupea chakula na nyumba bure na security 24 hours. Sio nimekusaidia?
Hapana mkubwa. Wacha tu niende nikaendelee na kazi yangu.
Hata huko kuna kazi utakuwa unafanya. Kazi huko ni mingi.
Kazi yenye nimezoea kufanya mkubwa.
Nimekwambia saa hii huko kuna kazi mingi utakuwa unafanya na unalindwa na chakula ni bure na maji.
Mkubwa, acha tu nikafanya kazi yangu.
Kuna kulipa rent. Unajua sijamalizana na wewe. Juu kuna vitu mingi sana uniambii.
Nimesema kila kitu. Hakuna kitu sijasema. Kila kitu nimetoboa siri.
Ongea ukweli.
Hiyo ndio kweli iko.
Vitu hujaniambia?
Hakuna kitu sijasema, kila kitu nimesema.
Kuna vitu hujasema?
Hakuna kitu sijasema. Kila kitu nimekwambia.
Nasema kila kitu.
Nimesema kila kitu. Hata ukitaka hao vijana nitakuonesha mahali wanakaa mtaa. Nitakupeleka nikakuonesha.
Unawajua?
Na wajua nitakuonesha.
Uliwajuaje?
Walikuwa tu wanakuja hapo wananibaia kahawa, wananiulizia hiyo jamaa nikawaeleza. Hivyo ndio tulijuana.
Na mbona unanidanganya ni after 2 weeks ago? Mbona ulikuwa unaona kama mimi ni mjinga?
Hapana mkubwa, hapana. Iko sawa sasa mkubwa.
Acha nikwambie. Mimi sipendi mtu ananiambia uongo, unasikia?
Sawa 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 mkubwa, sawa.
Sipendi uongo, sawa?
Sawa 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 mkubwa.
Sawa.
Mkubwa sawa sawa.
Usinidanganye.
Pole mkubwa.
Mbona unaniwestia time wewe? After kunizungusha kunizungusha kunizungusha, bada uniambie ukweli. Hebu sema ukweli ingine unajua.
Hakuna ukweli mwingine. Mi ukitaka hao vijana nitakuonesha hao vijana, hata saa hii twende nikakuonesha hao vijana mkubwa.
Nimekwambia sitaki ujinga.
Twende nikakuonesha hao vijana.
Jua mimi sipendi ujinga.
Nikwambie ukweli wote.
Kijana, sipendi ujinga. Nasikia? So nataka kuniambia Chokora ndio walichukua Njagi.
Ndio walichukua Njagi, ndio walimchukua.
Njagi si mtu wa kuchukuliwa hivi hivi. Unasikia? Kwa hivyo uache ujinga. Nasikia? Uniambie kenye unajua. Sawa? Eh? Sawa? Eh? Naja kuja hapa kucheka na wewe. Hebu amka. Kaa chini, mimi sijakwambia uamke. Umeniambia umefanya kazi huko kwa hiyo plot miaka ngapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Njagi huko ulimpata huko ama ni wewe amekupata huko?
Nilimpata huko.
Akina nani walikuwa wanakuja hapo kumuulizia ulizia?
Nilikuwa naona hao vijana wanakuja huko, hatukuwa tumezoeana na wao.
Wamekuja hapo for how long kumtafuta?
Like kitu tuseme tu miezi kama 3 hivi.
Walikuja hapo kumtafuta. Mbona wewe ukaamua kumpeana?
Sasa unajua sasa ni wao walinidanganya, watanipea pesa.
Senior.
Kosa.
Ujamaa nitaenda naye huko. Mahali hakuna kamera, huyu ni ndani. Huyu siwezi mwacha. Makosa ako nayo, amepatikana na makosa.
Enda na yeye.
Nitaenda naye
Na umpeleke kale ka nyumba.
ndio anielezee elezee maneno. Hapa ni kama anaogopa aongei vizuri. Kwanza nimfinya finye hii uoga iishe.
Anafaa pale. Apatane na Brias.
Uoga iishe.
Kwanza niliona ulinunua ile ya China.
Anielezee mambo vizuri. Alafu
Tukiweza inafaa ikatwe hiyo kiti yake.
kesho naona tutaenda mpaka huko.
Kwa hiyo plot yao.
Ndio tuone kama tutapata hizo footages.
Footages. Sikia. Mkubwa na yeye.
Uoga.
Ningetaka afinywe mbele ya kamera. Lakini tunaogopa ile maneno ya nini?
Hapana. Nipe hiyo simu yake.
Si hata hiyo namba tunaweza track hizo namba za hao watu. But you shall plan.
Hiyo mpaka hiyo ID yake.
Amuka wewe.
Huyo kuna maneno mingi sana anajua.
Eda, eda, eda ndani. Eda ukaozee ndani wewe. Officer, nisaidie na mic.
Oh, yes, thank you.
Asante. So, my great fans. Mambo iko namna hiyo. Na kila kitu itakuwa sawa. We love you. We salute you. Bye bye.